Mr. Uledi. Mr. Uledi. Lea.
Abu,
siamini macho yangu.
Wewe mwanaume wewe.
Ni wewe?
Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana.
Mwanaume, umepajuaje hapa?
Aisee.
Vipi kwani?
Kweli milima ikutani, binadamu wanakutana. Sasa siku kwanza.
Salama.
Aisee, ngoja nikae kwanza. Lea. Sitaki kuamini ninachokiona kwenye macho yangu. Ina maana wewe ndo shemeji yangu mke wake Uledi, si ndio?
Ndo mimi. Na mimi nakuuliza, wewe umepajuaje hapa?
Mimi nilishakujaga hapa weekend, akanambia nyinyi mmetoka. Mmeenda bichi na mtoto.
Huyo Uledi ni nani yako?
Lea, Uledi ni rafiki yangu wa siku nyingi, toka maisha tunapambana, tunaenda depo, tukakutana Makotopola. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tuachane nayo Lea. Binti yangu yuko wapi?
Binti?
Sasa unataka kujifanya hujui Lea?
Mimi nina binti na wewe?
Mtoto wangu Lea, acha masiala ujue.
Sasa mimi na wewe nani analeta masiara? Wewe ndio unaleta masihara.
Lea bwana, usinifanyie hivyo. Jua kwamba kipindi kile mimi nilikuwa sina mbele wala nyuma. Hebu niambie bwana, binti yangu yuko wapi bwana Lea?
Hauna binti. Na wala mimi sina mtoto.
Bwana acha masiala bwana Lea. Hebu niambie ukweli bwana. Sema leo umependeza sana rafiki yangu siku hizi.
Samahani. Hebu sogea huko hapo. Tambua mimi ni mke wa mtu. Haipaswi kunishikashika.
Lea bwana, hata mimi mwenyewe ni mume wa mtu pia, lakini sisi ni wazazi tumezaa. Hebu niambie binti yuko wapi?
Wewe mbona sio muelewa? Nishakwambia mimi sina binti.
Lea unanidanganya, unataka tugombane. Unanijua mimi Lea kichwa changu. Hebu niambie binti yuko wapi?
Hivi wewe ungekuwa unajua thamani ya binti, ungekuwa unajua thamani ya mtoto, ungenitelekeza.
Acha masiala bwana Lea, niambie binti yetu yuko wapi?
Kama nilivyokuambia, mimi sina mtoto na wewe.
Lea, mbona hutaki kunielewa lakini? Hebu niambie ukweli bwana, usinifiche bwana. Tufunike kombe mwanadamu apite.
Haya mwenzetu, mbona furaha siku? Umefika saa ngapi?
Nashindwa ni kujibu lipi kati ya maswali mawili ulioniuliza. Kuwa nimefika saa ngapi na kuhusu furaha yangu. Ni kujibu lipi hapo?
Haya sawa. Mbona una furaha?
Nina furaha kwa sababu malaika wangu umerudi tena kwenye himaya yangu. Baada ya kipindi kirefu ulikaa mbali na mimi. Kwa hiyo kwa sasa hivi huko kwangu nina uhuru wa kufanya chochote kile kwa sababu upo chini ya falme ya Maki. Kwa hiyo hilo ni tabasamu langu tosha. Kukutizama muda wote ninaotaka, hata nikijisikia nitakuona.
Niambie, nakuomba.
Sina mtoto na wewe.
Hebu naomba kwanza maji.
Nurati! Nurati! Mletee anko maji.
Nakuja.
Lea, mbona nificha? Au mwambia mwanangu mimi nishakufa, eh? Maana niliambiwa dakika mwisho umezaa mtoto yupo.
Mtoto asiyojua pempasi kwako. Mtoto asiyojua maziwa kwako. Mpe maji anko.
Shikamoo.
Baba.
Hata magoti mwanangu. Kunywa maji, mbona unashangaa? Nenda kaendelee na kazi zako.
Lea, yule mtoto mbona kafanana sana na mimi, mrefu kama mimi, kope zake kama zangu. Eh? Niambie, nakuomba. Yule ndo binti yangu?
Ni kweli, yule ni binti yako.
We.
Anaitwa Nurati. Ila kwa sasa nimempa mwanaume mwingine ambaye ndo Mr. Uledi.
Sasa inakuwaje umpe mwanaume mwingine? Alafu mwanaume ambaye mimi nafahamiana naye. Mbona mkatili Lea kiasi hicho? Mimi nilikukosea kitu gani mpaka mtoto wangu kaenda kumpa mwanaume mwingine Lea? Eh?
Hii ni abui bwana. Ina maana makosa yako huyajui?
Lea bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe tushakuwa wazazi. Tuondoe tofauti zetu.
Wewe si uliona takataka? Uliniona wa nini?
Usiseme hivyo Lea. Basi mimi naomba nikuombe kitu. Nikija nataka nije kumchukua nikaishi naye.
Na kuhusu nimerudi saa ngapi? Sio muda sana. Muda si mrefu tu nimerudi. Baada ya kurudi pale kutoka kwa mzee, nikasema ngoja nitoke. Kwa hiyo sijakaa sana. Nimerudi. Nilikuwa nakusubiria hapa. Na kwa nini sasa umeenda kuoga bila kunisubiri?
Aka, jamani, si ulikuwa haupo?
Kwa sababu sipo ndo ukaamua uende ukaoge peke yako, si ndio?
Kwa mimi nilivyokuwa sipo ulikuwa unaogaga na nani?
Ulishasema kwamba ulikuwa haupo. Kipindi ambao upo wewe nilikuwa napata shida. Na je, kipindi ambacho ulikuwepo nyuma nilikuwa napata shida?
Umeanza.
Amna bwana. Ungenisubiri tukaoge wote au jamisi?
Basi poa, mimi ngoja niende ndani maana nasikia baridi.
Sawa, wewe wahi. Ila kisha unatandika vizuri, unaweka mazingira sawa mke wangu.
Umeanza.
Ah, Bado.
Bado.
Ukaishi naye wapi?
Kwangu.
Leo ndo unamuona kama mtoto, leo ndo unamuona kama mzuri.
Lea bwana, hebu achana nayo mambo ya nyuma bwana. Mbona unakuwa hivyo? Zamani nilikuwa sina mbele wala nyuma, sasa hivi kila kitu ninacho. Kwa nini mwanangu aendelee kukaa na mtu ambaye sio baba yake wakati baba yake mimi nipo?
Kipindi kile ulikuwa hauna mbele wala nyuma. Kwa sasa hivi mbele na nyuma unazo, si ndio?
Sasa hayo matusi unanitukana. Yaani inamaanisha kipindi kile mimi nilikuwa sina chochote tofauti na sasa hivi. Na huyu Uledi mimi ni mtu ambaye nafahamiana naye. Itakuwaje umpe mtoto wangu yule sasa?
Nurati babake ni Uledi, sijui unanielewa. Na ninachokuomba hii iwe siri. Uledi asije kujua kama mimi na mtoto na wewe.
Sasa ukisema hivyo unakuwa unakosea. Ila sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi bado nakupenda. Japo ndio rafiki yangu amekuoa, lakini nakupenda Lea.
Wewe Hebu acha maigizo yako hapa.
Sasa maigizo gani Lea?
Kwanza tuyaache. Asije kuja akaja kukuta tunaongea mimi na wewe, yakaanza kuwa mengine hapa.
Basi sikiza nikwambie, mimi naomba nikija nimchukue ile binti niondoke naye.
Hapana.
Lea, usitake kunichanganya ujue. Unanijua moto wangu, unanijua fujo zangu Lea. Mimi naomba nikija nimchukue binti yangu niondoke naye Lea. Alafu na sisi tunaendelea mambo yetu kama kawaida. Sisi wazazi ujue, mawazazi hawachani. Wazazi hawachani hata siku moja. Mawala hawachani Lea. Nishakwambia hivyo, mimi naondoka. Kaa tena ujifikirie Lea. Namtaka binti yangu na nakutaka na wewe.
Wewe wewe. Naomba ULEDI asije kujua. Mungu wangu. Huyu baba akatokea wapi? Mbona niletea kizaza? Mungu wangu, mimi ndo yangu iko matatani. ULEDI mkorofi. Na ukashakuja hapa kashakuwasha moto. Anamtaka mtoto. Mungu, naomba unisimamie kwa hili. Mimi leo nitaweka wapi uso wangu? Mwanangu, unanipenda kweli mimi mamako?
Ndio nakupenda, kama sijampenda nimpende nani?
Wow. Na ukimaliza shule utakuwa nani? Abuye.
Nilikwambia nitarudi na ndo nimerudi. Nimekuja kumfuata binti yangu.
Usifanye hivyo bwana. Abuye, mwache mwanangu, nampeleka wapi?
Mama. Mwache.
Bwana Abuye, si nimekwambia tutaongea. Abuye mwache.
Sikiliza.
Abuye mwache mwanangu. Mama. Abuye.
Sikiliza mwanangu. Nura, mimi ndo babako. Sijakutelekeza mwanangu. Kipindi cha nyuma nilikuwa sina maisha mazuri. Sasa hivi nina kila kitu.
Abuye bwana, mwache mwanangu.
Nura, nisikilize. Nakupenda mwanangu. Nimekuja kuchukua tukaishi wote mtoto wangu. Huyo unaokaa naye hapa sio babako.
Bwana usifanye hivyo.
Sikiliza, Manurati, nilikwambia hapa nakuja kumchukua mwanangu. Ndio nimekuja kumchukua mtoto wangu. Usiniingilie kabisa kwenye damu yangu. Nura, tuondoke mwanangu.
Tutaongea.
Mimi ndo babako.
Nakuomba tuongee. Nurati rudi. Jamani mwanangu. Mtoto wangu mimi. Naumbuka mimi jamani. Ule dada anakuja, Nurati yuko wapi? Nurati yuko wapi? Namwambia nini? Namwambia nini? Wapi? Wewe baba, rudisha mtoto. Nimeumbuka mtu mzima mimi jamani. Nimeumbuka. Nurati mwanangu! Nimekuzoea mama, nimekuzoea kupeleka wapi huyu? Banulati. Banulati. Ina maana mimi hapa hunioni muda wote kuna simu. Kweli jamani?
Kuna vitu kidogo vya ofisini naviweka sawa kupitia simu.
Lakini ofisini mimi. Ukiwa nyumbani inatakiwa uwe busy na mkeo.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Ulifanyie kazi?
Yeah. Yaani nikiwa nyumbani nitakuwa situmii simu kabisa. Sawa, nitakuwa busy na wewe kama unavyohitaji. Lakini kuna jambo naomba nikuulize. Unajua leo kutwa nzima sijamuona Nurati. Na jana uliniambia umempeleka tuition. Si sawa eh?
Nikakuuliza, hii ni siku ya Jumapili. Hivi Jumapili kuna shule? Ukaniambia ipo na umempeleka huko. Sasa nashangaa mpaka leo hii mwanangu sijamuona nyumbani. Unaweza ukaniambia mwanangu yuko wapi?
Banulati, ina maana huniamini?
Au mna siri siri zenu nyinyi wanawake mnazificha ficha?
Banulati, siri gani hizo? Kwa mimi niwe na siri na mtoto wangu, siri gani? Nilikwambia mtoto ana masomo ya ziada. Na akitoka shule huwa anapitia kwa rafiki yake kwa ajili ya kujikumbusha kumbusha, si unajua kwa kwenye kipindi cha mtihani hiki. Ndio, kwa hiyo usijali. Utamuona tu mwanao.
Sasa hii kweli imekuwa ziada. Yaani ziada imekuwa ziada kweli. Na usipokuwa makini utakuwa ziada. Sawa. Sasa mwanangu akipata matatizo yoyote, wewe ndio mhusika wa kwanza. Yaani haiwezekani mpaka leo mwanangu nyumbani hajarudi. Mama wa aina gani wewe? Eh? Mama wa aina gani? Hebu amka kwenye usingizi uliolala. Haya sio malezi. Yaani kama mama yako angekulea hivyo, sidhani mpaka leo ungekuwa hapo. Na mimi kama mama yangu na babangu wangenilea malezi ya kipuzi puzi, mpaka leo nisingefikia hapa. Hata wewe mimi usingenitambua na usingenijua. Kwa hiyo na sisi watoto wetu tuwalee katika maadili mema yanayofaa, yanayompendeza Mungu.
Kwa hiyo mume wangu tumefikia huko. Unanitukana, si ndio? Unanivunjia heshima yangu. Umeniuzi mume wangu.
Endelea kuongea. Yaani mpaka aibu unaona unaangalia chini. Sura imekushuka shu. Mwanamke wewe ni mnaa. Wewe, wewe ni mnaa, sije kuona. Naomba tu niache nibize na simu.
Kwa hiyo Uledi, leo umeamua kunitusi, si ndio?
Narudia tena. Mwanangu akipata shida yeyote, yani wewe utakuwa mhusika wa kwanza. Mimi nitadili na wewe. Nadhani umenielewa vizuri.
Nishaanza kuchokwa sasa. Banulati, kauli gani hizo?
Nadhani umenielewa vizuri.
Vipi madam? Mbona umekuja nyumbani bila kunipa taarifa?
Franki, yaani nije kwako nitoe taarifa? Sina kuja kwa mpenzi wangu jamani.
Sawa, lakini simuona umekuja na hukunikuta. Sasa hebu naomba wakati mwingine wakati unakuja unipe taarifa ili nijue kwamba unakuja. Uone kama umesumbuka.
Hata hivyo usijali. Nimekuja nikamkuta jirani yako. Hata hivyo nilipokea simu ya dharura. Nikaamua niondoke.
Sawa, basi wakati mwingine unabidi unijulishe. Kwa sababu unaweza kaa niko kazini, nikwambie bwana mimi niko kazini, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Vipi swala la wewe na mume wako? Mmefikia wapi?
Franki, hatujafikia popote.
Kwa unataka kuniambia mpaka saa hizi hujamwambia chochote mume wako?
Franki, jaribu kuvaa viatu vyangu. Ungekuwa wewe ungeweza? Yaani unakurupuka unamwambia mume wangu sijui mtoto. Hapana. Siwezi.
Sawa. Mficha malazi kifo muumbua. Wewe unadhani mwisho wa siku itakuwaje hapo? Maana wewe mumeo atakuwa amuoni wewe mwanae hapo nyumbani. Utamweleza nini?
Franki, mimi nahisi iko kifo ndo nachokisubiria. Kwa sababu kila nikikaa nikijifikiria kumueleza huyu mzee nashindwa. Kwa sababu aliyemchukua yule mtoto kumbe ni rafiki yake.
Rafiki yake?
Frank, nilishangaa. Yaani sijui hata nisemaje.
Rafiki yake kivipi sasa hapo?
Siku nimekaa ukumbini, nasikia mtu anagonga. Anakuja kuingia hivi, kumbe Abuya, mwanaume alionitelekeza na ujauzito. Namuuliza umepajuaje hapa? Ananiambia Mr. Uledi ni rafiki yake. Walikuwa wote mazoezini Makotopola Dodoma. Ananiuliza, wewe ndio mke wa Uledi? Ananiambia namtaka mtoto wangu. Franki, nimejitahidi kumkatalia lakini hajakubali. Kamnyakua mtoto kama kipanga, kaondoka naye. Nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Na unajua jinsi gani Uledi anavyompenda mtoto. Anampenda Nurati kuliko kitu kingine chochote. Yaani anampenda kuliko anavyonipenda mimi mkewe.
Huyo mwanao ndo anaitwa Nurati?
Yeah, anaitwa Nurati.
Ni Nurati ndo. Oh.
Vipi Franki?
Pole sana. Kwa sababu kitendo cha babake kuja kukupokonya mtoto wako, na ni mtoto wa kike ambaye alikuwa ndo msaidizi wako hapo baadaye, sio kitu kizuri. Inaumiza sana.
Naumia Franki kwa sababu Nurati alikuwa ndo msiri wangu. Nurati ndo alikuwa msaidizi wangu.
Pole. Usilie basi, jikaze. Sawa. Ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu dhaifu kwa ajili yako. Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana, jasiri, kijana jasiri, jasiri, jasiri.
Umetoka wapi?
Nilikuwa nimemsindikiza mtoto.
Kumsindikiza wapi?
Shule, mume wangu.
Mimi na akili timamu. Naona kabisa kuna uongo ambao unautengeneza. Yaani haiwezekani nyumbani hapa haupo. Na mwanangu Nurati muda mrefu hapa sijamuona. Alafu ananiambia, "Oh, nimempeleka shule." Kuna ukweli upi ambao unanificha mimi?
Mume wangu, ukweli gani unaotaka wewe? Nimekwambia nimempeleka mtoto shule.
Sisi ni watu wazima. Haipaswi kuishi kwa uongo uongo. Muda mrefu sijakuona.
Hapa ndani. Na mwanangu sijamuona hii wiki sasa inakatika. Sasa leo niambie ukweli. Ulikuwa wapi na mwanangu Nurati ameenda wapi au umempeleka wapi?
No. Kweli mtoto yuko shule.
Umenisahau, si ndio? Nitakushika, nitakufinyanga. Niambie mwanangu yuko wapi? Mimi sinakuuliza.
Nisamehe.
Nakuhesabia mpaka tatu. Moja.
Mwanangu.
Mbili.
Mtoto alikuja kuchukuliwa.
Unasema amechukuliwa na nani?
Abuya alikuja hapa akamchukua, ndo babake.
Asubuhi kumekucha, minaziwa za pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea. Imani inanipa, ipo siku ntapata, mambo yatajipa. Jasiri, jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri, jasiri.